Nikamwambia unakata simu, afu mbona ongeaji wako ni tofauti unavyoongea mimi na mimi sasa hivi ninavyoongea tu hivyo. Kwani kwa shida gani? Ah, hamna tu, yani kama atetemeka fulani. Hakuna so kitu chochote wala nini. Kwa wanaogelea, si mara kingine sio kwa wanabusuana, mara sio wanakula na mate, mara mabusu, mara mate, mara sio nini, mara sio kapigwa hapa, mara sio kashikwa hapa, yani hivyo. Si unanielewa? Ma video yani natumwa watu walipiga huko wanatuma tu. Mimi kuna kitu kiliniuma, nikasema mimi mkosi gani jamani huu? Mkosi gani huu jamani? Mungu nimekukosea. Yaani mpaka nilimlaumu Mungu. Mungu nimekukosea nini mimi? Nimekukosea nini Mungu? Huku nimetoka kufumania bwana nilimpenda. Huku tena bwana anataka kunioa kumbe iko hivi. Kwa sababu gani?
E bwana, mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media? Kama kawaida, kazi yetu kubwa ni kukusogezea yale ambayo yanajiri kwenye jamii, au sio? Mikasa mbalimbali ambayo tunakutana nayo kwenye jamii tunakusogezea, at least mpenzi mtazamaji uweze kufahamu ni nini ambacho kinatokea kwenye jamii tofauti tofauti. Siku ya leo tupo na dada ambaye unamuona hapa, ni dada ambaye ana mkasa mzito kweli kweli. Umemkuta mkasa huo na ameamua kushare na sisi ambao tunatizama ili at least tuweze kujifunza kwa namna moja ama nyingine. Kuna baadhi ya mambo yanajitokeza kwenye jamii, lakini pia kuna watu wengine wakiambiwa wanaona kama hajatokea, lakini kupitia dada huyu huenda chochote utaweza kuamini kile kitu ambacho kimemtokea. Ni mkasa ambao ameamua kushare. Tupo na mama yetu. Mambo vipi?
Poa mzima.
Uko poa?
Shwari.
Mambo yaendaje?
Safi, sijui wewe.
Harakati?
Poa.
Pole sana.
Asante.
Yameshaisha?
Hajaisha.
Bado na uchungu?
Sana. Yaani hamna siku ambayo nitoisahau kama hilo nitokea. Naenda kwa mpenzi wangu namfumania yuko na mwanamke mwingine. Alafu yani sijaamini kabisa. Kwa jinsi mwanaume nilivyompenda naye alivyokuwa ananipenda. Alafu kwa jinsi ninavyomkuta, yani siamini. Na sitoisahau kati siku. Nafika namuuliza huyu nani, ananiambia anachoongea kieleweki. Mwanamke ananiuliza kwani wewe ni nani? Mimi namuuliza mwanaume, mwanamke ananiuliza kwani wewe ni nani? Si unanielewa? Yaani yule mwanaume anachonijibu sitomsahau. Ananiambia kwani mbona unaniuliza maswali kama haya? Kwani wewe nani? Sijui umenielewa. Namuuliza wewe unaniuliza mimi nani? Wakati mimi na wewe mpenzi wangu, mimi na si mtu wa mpenzi wake na tumesha mimi na vingapi? Sijui umenielewa? Basi yani kwa jinsi alivyoniuliza, alivyonijibu na yule mwanamume jinsi na mwanamke jinsi anavyojibu, yani tukaanza ugomvi. Sijui umenielewa? Baada ya ugomvi mwanaume baada ya kunitetea mimi anamtetea yule malaya pembeni. Yani siku ambayo niliumia ni sana na sitoisahau. Yani nimekuwa kama nimechanganyikiwa, nimekuwa kama mwenda azimu kwa sababu mwanaume tumeshare vitu vingi sana. Tumeshare vitu vingi. Tukifanya hivi tunafanya wote, tukifanya hivi tunafanya wote. Haiko jinsi alivyonifanyia na baadhi ya vitu vingine mimi nimevinunua kuweka kwake. Si unanielewa? Lakini jinsi alivyonifanyia mimi hata simuelewi. Basi mimi nilivyoona kama nachanganyikiwa, nikaona sio kupigana isi ikawa issue, nikaja nikaumizana bure, mwingine akawa mambo ya polisi. Nilichokifanya mimi nikawa na kila changu mfukoni na nikaanza zangu klabu kwenda kupata tabia mbili. Yaani mimi sio mzoefu wa kwenda huko, ila kwa sababu imenifanya, kwa sababu na stress ndio maana nifanya nini? Imenifanya niende. Basi nikafika zangu klabu, nikamuita mhudumu, mhudumu akaniletea bia zangu mbili tatu, nikawa nakunywa. Yaani ile bia sio nakunywa kidogo kidogo kwa jinsi ya sila. Yaani nachukua bia ile chupa moja, yani kwa mara moja tu, nikija kushusha chupa tayari. Jinsi ilivyokuwa na hasira. Basi nimekaa kaa pale zikaisha zile bia mbili, nikaja tena zingine, nikawa nakunywa yani kwa hasira. Basi kuna kaka mmoja alikuwa kakaa pembeni, yani tuseme kama sio mkaka, tuseme kama baba fulani, kama ana umri tu mkubwa mkubwa. Ndio umenielewa? Akawa amekaa pembeni kama hivyo. Kuniona akawa kwanza akamuuliza yule mhudumu, kwani yule dada yuko na nani pale? Akamwambia ndio anavyomuona, afu yule nasi atakwamba kama sio na stress, maka anakunywa bia yani kiunani sana. Umeona, afu anakuwa mtu mwenye mawazo fulani. Basi akawa akafanyaje baba? Akaja mpaka pale. Dada mambo, nikaifanya kama simsikii kwa sababu nishavurugwa. Dada nakusalimia, nikamwambia poa, niambie poa. Akasema mbona uko hivyo? Nikamwambia hakuna, ni ya dunia tu haya. Akanambia ya dunia, ya dunia vipi? Akamwambia yani wewe acha tu na dunia tu na stress zangu. Kwa hiyo kaka, wewe ongea kilichokuleta. Usitake kuuliza mimi hapa nina kitu gani. Umeona? Kwa nikamjibu yani hivyo. Basi akamwambia sasa kama nitakuwa nimekosea samahani, nilikuwa naomba kampani yako. Nikamwambia kama unaweza kaa. Umeona? Kwa akakaa akaanza kumuita mhudumu. Mhudumu muongezee huyu bia. Sio umeelewa? Kwa hiyo kaka yule hana iana. Afika pale mimi kaongeza bia yani karibu sijui ngapi nzima. Tukawa tunakunywa na akachukua bia zake na kwa tunakunywa pale tunapiga story.
Akamwambia dada, mbona kama una stress? Nikamwambia kweli nina stress. Kuna kitu kimeniuzi sana. Akamwambia ni kitu gani hicho dada? Nikamwambia ni historia ndefu sana, siwezi kukusimulia. Hata nikikusimulia unaweza hata usinipe msaada au ukanipa msaada. Umeelewa? Alafu nikawa naume nikawachanganya kama ni wale wale. Akanambia hakuna dada, nisimulie kukusaidia. Nikamwambia siku nyingine, sio kwa leo, siwezi kukwambia. Basi tukakaa tunapiga story nyingine pale, lakini nikawa na mawazo yangu, yani nikichukua bia ninakunywa, yani kishusha kitu tayari. Sio unanielewa? Sasa kaka ananiuliza mbona uko hivyo dada? Nikamwambia nishakwambia na stress zangu. Unanielewa? Wewe kama unataka kuongea ongea kwako, mimi stress zangu wewe ziache kama zilivyo. Basi akanambia basi usiwe hivyo, sio umenielewa? Na kama ndio hivyo basi mimi nilikuwa na maongezi na wewe. Nikamwambia maongezi na mimi maongezi yapi? Na kama maongezi wewe ongea, mimi nakusikiliza. Akamwambia mbona kama una stress sana, kwa hiyo utanisikiaje? Nikamwambia sikia nikwambie, kama huwezi kuongea basi tutakutana siku nyingine, kwa sababu pia siku nyingine ni siku. Akamwambia basi samahani kama hutojali, basi mimi naomba nikuachie namba zangu za simu. Kama utakuwa vizuri basi kesho kesho utafanyaje? Utanitafuta au mimi nitakutafuta, utanipa naye ya kwako. Basi sio mbaya, mimi nikamwandikia kwangu, nikampa naye akanipa ya kwake, tukabadilishana namba. Kubadilishana namba iliyofika kama kwa saa 7 saa 8 mimi nishalewa sana. Nikachukua bodaboda mpaka nyumbani kwangu. Kufika nyumbani kwangu mimi nilipofika tu fungua mlango na kujibwaga. Sio umeelewa? Yule kaka sasa kabisa anipigie simu kufika nyumbani. Naona namba ngeni. Sababu nilikuwa bado sijamsave, sababu nilikuwa sitaji na yeye sijamuuliza. Umeelewa? Nikamuuliza nani, na mimi nishalewa napokea tu simu sijaangalia, nikauliza nani? Akamwambia samahani, leo wakati tukutana pale baa. Nikamwambia una shida gani? Akasema samahani dada, nakuja tumefika salama. Nikamwambia nimefika salama, sijui wewe. Akamwambia pia nimefika salama. Sawa sawa, basi kesho naomba tuongee au nikutafute. Nikamwambia wewe utavyokuwa mwenyewe free basi utanitafuta, au mimi nikiwa free nitakufanya nitakutafuta. Basi mimi sio nikalala zangu na maisha yameenda. Hatimaye kesho yake asubuhi kumefika, kaka yule anafanya kazi kunipigia tu simu. Halo dada, mambo poa, mzima mzima. Yaani aishi kunipigia simu. Umeona? Kwa mimi na maongezi na wewe naweza nikakuona. Mimi nikamwambia saizi kuna sehemu naenda, ila kama baadaye mida kama saa 10 10 12 nitafanyaje? Nitakucheck kwenye simu tutaonana. Basi akanambia sawa, ila kuna sehemu basi mimi nitakuita. Nikamwambia sawa. Basi hivyo kama saa 12 saa 1 akaniita sehemu. Umeona? Kwa ile sehemu ambayo kwenye kihoteli fulani hivi. Kwa akaa pale akamuita mhudumu, akaagiza tunachoagiza, vinywaji tulikuwa tunakunywa, tunapiga story. Umeelewa? Yeye akaniambia dada, mimi samahani kama nitakuwa nakukwaza, ila mimi nimekuelewa. Nikamwambia umenielewa kivipi? Kwa sababu kuna kuelewa kwingi, kuna kuelewa ukaanza tu marafiki labda kama dada na kaka au tu wapenzi au tuwe nini. Akasema mimi siko huko dada na kaka. Mimi naomba tu kama mtu na mpenzi wake. Kwanza nilicheka sana. Nikamwambia tu mtu na mpenzi wake. Nikamwambia unajua maumivu yamenikuta sana. Yamenikuta. Kwa hiyo jinsi yani kama unanitonesha kidonda unavyoona mambo kama hayo. Akaniambia wanaume hatufanani dada. Kila mtu huwa nini? Ana nia yake. Tunaona kwa tu wanaume na nyewe tukawa nani, lakini tukawa tunashindwa kufanana. Nikamwambia sawa. Kama itakuwa hivyo utakuwa kama huko huyo mtu alonitenda basi sawa nitashukuru. Na utakuwa unanifuta machungu katika moyo wangu. Akasema basi haina shida. Tumekaa tunapiga story na nini. Basi akanipa kama nani kidogo pocket money, hela kidogo tuseme kama ehe.
Pocket money.
Akanipa pale, basi itakusaidia kama vocha vocha, nikamwambia sawa. Basi akaondoka zake. Kesho yake tena akanipigia simu akaniambia uko wapi? Nikamwambia niko zangu tu nyumbani. Nikamuuliza kwani uko wapi? Akamwambia niko zangu kazini. Nikamwambia kwani kazini unafanya wapi? Akamwambia nafanya zangu huku Makumbusho. Umeona, lakini sikumuuliza kama ni kazi gani. Akamwambia nafanya kazi Makumbusho, huwa naingia asubuhi, huwa jioni natoka. Kwa hiyo nikitoka nitakupitia sehemu tufanyaje? Tutaweza tukapiga story. Nikamwambia sawa, haina shida. Umeelewa? Basi ikawa ndio hivyo hivyo, mwenyewe akipiga simu mambo yanaendelea.
Mambo yanaendelea.
Mama wangu kwenye simu anakutumia hela. Sio umeelewa? Kwa sababu kidogo alikuwa vile anavyo. Ila mimi mwenzangu na mimi ndo kama unavyojua. Vya ndio kuuliza tena huko ndio hivyo.
Mtoka kuulizwa.
Basi nikasema dau utakuwa nimepata mtu wa nini wa kunifuta machungu. Basi akaa mwenyewe bwana wewe hela kula hiyo labda hivi basi ananipitia labda sehemu twende sehemu fulani mpaka ndio hivyo. Lakini sasa yule mkaka kumbe akawa na familia yake, afu familia yake yani mambo fulani hapo, mambo ya uwezo uwezo upo. Sio umeelewa? Kwa sababu mwenyewe alikuwa anatembea gari nini, umeelewa? Basi sawa, kumbe yule mkaka familia yake, kwa sababu yeye kasha umri kidogo shaendaenda, walitaka kaka haoe. Sio umeelewa? Lakini akawa akasema bado kuoa jamani, nitaoa kwa sababu bado sifanyaje?
Bado sijapata mtu ambaye ninampenda, sio umeelewa?
Alikuwa anamforce au
Yaani wanamforce aoe kwa sababu umri ushafikia. Sio umeelewa? Akasema nikipata mtu ambaye ninampenda, nikija kwa tumisha kwenu nitafanya nitamuoa. Basi wazazi wakasema sisi tunataka sisi nini? Bwana usichelewe, sio tuna umri unazidi kwenda, umeona? Basi tunajua tuna wazazi. Basi tulikuwa tunazoeana mara hivi mara hivi, tunakaa sehemu tunapiga story, tunafanya hivi. Kumbe sasa kaule mimi kanielewa na vile wazazi wake jinsi wa kumng'aniza, kwa hiyo kaona kama mimi ndo nini? Kama ndo kama kanipata. Siku tumekaa kaa akazungumzia swala kama hilo. Dada samani swala nitakuwa kukuambia. Nikamwambia ongea, haina shida. Akamwambia mimi mwenzako wazazi wangu wanataka nioe na umri wangu mimi ushaenda. Kwa sasa mimi nataka je nifanye nini? Nifanye sasa kwa au mwenzangu unasemaje? Nikamwambia kuolewa sasa hivi. Mbona kama ni mapema sana kuolewa? Kwa sababu kuna kitu mimi kishanitenda sana kwa nani naona yani kama ni wanaume ni wale wale. Umenielewa? Akasema hamna, hebu niamini mimi. Si unanielewa? Niamini mimi siko hivyo. Sawa, wote ni wanaume lakini siko hivyo. Na kila mtu yuko nini? Nikamwambia sawa, lakini mimi nina wazazi. Na wazazi wangu mimi wakai hapa. Wazazi wangu mimi nakaa vijijini kwa sababu mwenyewe huku tu nimepanga na ndugu zangu wengine wako huko kama ni mbali mbali kidogo kama Kibaha Kibaha ndio hivyo. Basi akasema sawa, mimi nitakuja kwa ndugu zako kama na mshenga wa nini nitakuja. Nikamwambia sawa, haina shida. Basi kaka kama mwezi. Kwa kama mwezi kaka ule kweli sio kanipigia simu. Akanambiaje? Basi tunataka sisi hata kama ni mjomba wako au kama ni babu yako au kama ni nani wako, sisi tutakuja tuje kwenu, si umenielewa? Nikamwambia mimi babu yangu mjomba zangu wanakaa Kibaha. Kwa kama mtaweza mje Kibaha, umenielewa? Basi sawa, wakati ule akawa nini? Hajakuwa na iana. Na mimi siku nitoke zangu penzi zangu Kibaha, na mimi siku kama leo nimeenda kuambia ndugu zangu, kwamba ndugu zangu akasema sisi sawa tuwezi kukataa kwa sababu nyinyi si mshapendana. Basi kwa kama siku mbili tatu yake kwa yule afanyaje, basi tunakuja. Mimi nikakuwa Kibaha, sikuondoka. Kwa kweli akaja na gari yake, akaja na huyo mshenga, akaja na ndugu yake mwingine. Kuja pale akaanza kutoa nini? Kutoa barua. Sema naelewa. Wale wakasema wazazi wangu, wajomba zangu, sisi barua nini tumeiona, tutaisoma, tukishaisoma majibu tutafanyaje, kishakubaliana tutarudisha majibu. Sawa, wale kweli wakaondoka. Kuondoka zao pale, alivyoondoka mwenyewe akaniita nje, baada ya kuniita nje akanipa vichenchi kidogo, si unajua tena watu wenye hela zao. Kitakusaidia hii. Nikamwambia basi sawa, asante. Ameondoka basi kama ni leo kesho yake mjomba wangu akafungua ile barua. Fungua barua akasoma soma pale, baada ya kusoma akaniuliza mimi. Wakaniuliza vipi Feti, uko tayari kuolewa? Nikamwambia mjomba, mimi niko tayari, sasa nitafanyaje? Maisha hayo. Ni bora kama basi uko tayari kunioa na yeye anapenda kama wazazi wake amalizia basi sawa, na mimi kama kanilizia. Basi mimi nikakubali. Na wale wakawa bibi mjomba wangu sawa, andike barua urudishe majibu kwao. Baada ya kurudisha majibu kwao, kwa mambo yakapangwa. Mahali nini, si mkaja babu, si mkaja nini, si mkaja nini, vikapangwa huko. Sio umeelewa? Yaani yule kaka ana iana na kuchelewa tuseme kwa sababu jinsi alivyokuwa na ule ushamsham. Unanielewa? Hakuchelewa sana ni kivile kuleta hizo hela. Basi imekaa kama ni mwezi mmoja. Umenielewa? Kabla kwanza kutoa ile mahali. Yule bwana mimi akaniambiaje? Feti, mimi hapa nenda zangu kwanza nani mara moja kwenye biashara zangu, yani sema nchi ya nje huko mara moja. Umeona? Nenda zangu Arabuni mara moja, nikamwambia na Arabuni kuna nini? Sababu sijajua biashara zangu. Nikamwambia biashara gani moja? Nikamwambia akaniambia usijali, ipo siku nitakwambia biashara zangu. Kwa hiyo zangu Arabuni mara moja na mzigo napeleka. Ndio unanielewa. Nikamwambia sawa, kama mzigo napeleka. Kwa hiyo utakaa kama mimi nitakaa kama wiki 3 nitakuwa nisharudi. Kwa hiyo nikirudi mambo yote yanakuwa nini? Mambo yote yanakuwa vizuri. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo basi ndio hivyo. Kwa hiyo yuko zake huko Arabuni, sasa tunawasiliana, tunaongea nini, unajua tena. Ana hela ananitumia, basi hivi na hivyo, kwa maisha yameenda. Baada ya kisha tu tukarudi kwa wiki ya 4, wiki ya mwezi unaofuata akaja akasema basi nimeleta zile hela, akaja kwa wajomba zangu kuleta zile ambazo mahali zangu mkaja babu kila kitu. Yaani nakudaiwa shilingi 10. Yaani zote kamaliza.
Mali.
Zote kamaliza zote.
Kwa kama kiasi gani?
Yaani kama ilikuwa kama kwa sababu mahali yangu mimi mahali kama mwenye mahali. Sababu ndio uwezo tena hakuna. Mimi tena nikasema hapa tutafanya nini? Kwa sababu kuna shughuli ya kufanya hivi, hakuna vitu vya kusema mahali hapa kidogo kubwa. Mimi kama mahali yangu kama milioni tu.
Milioni.
Ehe.
Milioni ndogo.
Ndio hivyo, na kama milioni 1. Akaniambia basi usijali. Na kwenye mkaja na nini kama kwenye milioni 1 kama 800,000. Umeelewa? Basi yule bwana hakuacha hata 100. Alichokifanya bwana katoa zote. Sio umeelewa? Mpaka sasa mjomba wangu na babu yangu anashangaa.
Nataka punguzo.
Hata hadi akasema mimi sitaki punguzo sababu mimi hela ninayo. Sio umeelewa? Mjomba wangu akasema, mbona hata akasema, nikamwambia mjomba muache mwenzako ndio hivyo.
Umeona, kwa katoa zote. Ajitoa zote akasema basi sikufanya ndio fanya ndio tutafanya. Yaani kama mwezi mmoja kama na nusu mbele. Basi tutafanya hiyo ndoa na tarehe ikapangwa. Sio, unanielewa? Basi mapenzi ndo kama hivyo hivyo, mwenyewe yuko, tunakaa tunaanza labda kama hivyo, labda ni bar, tunakunywa bia mbili tatu au kama ni hotelini, lakini hatujui kufanya chochote mimi na yule mtu. Hata siku moja chochote, hata siku moja. Akasema hata siku moja tukutana tunapiga story, tunakuwa mambo yetu, tunakula, tunafanya nini, anarudisha na gari kwangu basi.
Ya kukutana.
Yeye unanielewa. Lakini sio sisi tu labda fete tufanye hivi, hata siku moja, sio siri. Basi
Anakuambia ujitunze.
anaambia tu jitunze na mimi najitunza. Na mimi sasa nashanikuta hayo mambo, kwa mimi mwenyewe nitulie nikae nipate mume ambaye nini? Ambaye tunaheshimiana, tunaipendana. Sio, unanielewa? Basi kwa tunakaa tukaa hivi na hivi. Baada ya siku tatu siku ngapi hivi anakwambia mimi naenda sehemu fulani napeleka biashara zangu, sio unanielewa? Mimi namuelewa kwa sababu si mtu wangu, ushaelewana. Basi kwa ndio hivyo. Wakatoa tu vitu kupanga tarehe zinafika kidogo, wazazi wangu mimi wakatoka zako mkoani huko, wazazi, mashangazi nini wakaja. Sio unanielewa? Wengine wamefikia kwangu, wengine kwa ndugu ndugu, wengine kibao kwa wamefikia, sababu si harusi ndo nakaribia. Sio unanielewa? Basi yule bwana tukawa yupo yupo, baadaye anakwambia napeleka biashara. Nikamwambia kwani hizo biashara gani? Kifika tu wiki mbili tatu tunapeleka biashara au kufika mwezi, kwani biashara gani mbona unataka kuniambia? Mbona unanitisha? Akaambia lazima aende.
Kwa maana kila mwezi lazima aende.
Lazima aende kila mwezi. Na sio anakaa wiki mbili, wiki tatu. Sio unanielewa, saa nyingine wiki nne zote mwezi mzima. Umeelewa? Mwezi mwingine ndio narudi. Ukimuuliza nakwambia hizo biashara utazielewa, usio na wasiwasi. Sio unanielewa? Basi na mimi basi namruhusu kwa sababu ndio biashara zake na mimi sisi tupate maisha kama hivyo. Basi tunakaa kaa ukawa unawasiliana, mara nyingine unampata, mara nyingine unampati, mara nyingine unampata, mara nyingine unampati. Ukimpigia video call saa nyingine labda anakuwa ananilio yuko online lakini hapo okay. Ukimpigia muda WhatsApp labda anakuwa online lakini ndio hivyo unavyomuona. Sasa huyu mtu nini biashara? Kwa hiyo mtu akifanya biashara unajua hata biashara zake. Basi mimi nikawa ndio hivyo. Siku ya mwisho ndo akaniambia basi mimi narudi wiki hii, na kirudi mimi kama wiki mbili tatu tunafanyaje? Mpango wa hivyo. Nikamwambia haina shida. Sio umeelewa? Basi yule bwana na mimi ndo nilikuwa kama na kiamuamu cha ndoa, si unajua tena. Nishatendwa kwa nipata mchumba mzuri, mchumba ndio hivyo tena ananipenda na mimi tunapendana. Kumbe sikujua mbele kinachotokea ni makubwa sana.
Mazito. Sikitisha.
Vibaya mno.
Alikuhuzunisha.
Tena sana tu.
Tuendelee.
Basi yule bwana kama mimi ndio hivyo anarudi. Kama mimi ndo narudi zangu, kweli kaleta vitu vya kila aina, mazagazaga kibao. Alifika tu akasema tukafanya shopping, tumefanya shopping za kila aina. Unajua za kila aina shopping, za kila aina shopping. Sio unanielewa, kila kitu kinaenda, kila kitu kama muziki, sijui maukumbi, kila kitu, vitu vyote vishalipiwa, kila kitu. Watu mamichango wametoa. Na sisi baadhi ya sisi kwetu sisi maskini sio siri, lakini kidogo tumejitahidi vile vangu vya mahali na huku kidogo vyetu sisi tukatoa vimchango kule. Kwa hiyo umeona, kwa hiyo ndio mambo kama hayo. Basi sasa siku hiyo tuko zetu tumekaa. Tukapiga piga tu story mimi na yeye. Sio tuna story mbili tatu tunaanza kusema mwenzangu, sasa itakuwaje harusi yetu? Akasema harusi yetu nataka iwe kabambe hapa mtaani. Tena sio kwanza nataka kwanza mtaani kwa nifanye yani watu wale hapa wasioenda ukumbini wasiotoa michango yao, wale hapa wacheze waburudike kama wanywe. Sisi ndio tunaenda kumalizia kukumbini ambao wenyewe waliotoa hela zao za mchango. Basi kana kukaa tuko kwenye hoteli hivi moja, ni hoteli hiyo amazing kabisa, ni hoteli. Unajua hoteli nzuri? Hoteli nzuri. Hoteli ya kiyoyozi kabisa, sio 20,000 30,000. Hoteli laki nzima natolewa laki. Hoteli hiyo.
Sipendi tu.
Tuna spend yani maisha vizuri sana, chakula ambacho yani unachokitaka kinaletwa.
Maisha mazuri.
Sio unaelewa? Basi tukakaa tukalakala pale na hivi na hivi, sasa mtu ampenzi wake, lakini sikufanya chochote yule kaka. Yaani sikufanya chochote, yani mpenzi sikufanya chochote. Basi mimi nikasema nichukue maji kafanyaje nikaoge. Yeye anaenda kuoga. Kwanza kabla kwenda kuoga, nimekaa tu simu yake inaita mara kwanza. Ndio unanielewa, kaifanya kama anasinzia. Hapo case yake inaitwa mara pili. Hapo case yake mara tatu bidi sasa ipigwe video call mara tatu. Nikamwambia simu yako inaita. Akanijibu achana nayo. Sio unanielewa? Nikamwambia achana nayo. Mbona msiko kama tatu nzima uchukui simu yako? Nikampoteza nikamwacha. Kumbe alikuwa anataka mimi nitoke pale niende sehemu kama ni nje au niende wapi, yeye afanyeje? Aongee na ile simu. Basi mimi nikatoka zangu kama ni yani tuseme kama ni hapo hapo hotelini kama ni sehemu kama reception. Ndio unanielewa? Nimeenda mara moja narudi namkuta yule bwana. Sababu mlango ulikuwa sijaufunga, nimeusindika tu kidogo pap. Kwa hiyo mtu ukija hivi si unaweza ukaona ukachungulia ukaona au ukasikia mtu maongezi ya mtu. Nakuta bwana yule anaongea, si unanielewa? Kwani mtu anaongea na nani? Mara kwanza simu hajapokea, mtu anaongea na nani? Kufika anaongea na simu, alafu anaongea ni kama yule mbaba sijui ni Muhindi, sijui ni Mwafrika, sijui ni mtu gani hata sielewi. Anaongea naye. Si unanielewa?
Anaongea video call. Afu sasa hii sauti inaongeleka, mbona kama ya kike humu ndani? Kwani kuna mwanamke kaingia, huyu mtu katoka? Si unanielewa? Yaani anaongea sauti ya nyororo kabisa, yani nilishtuka yani.
Anabana sauti.
Kufungua mlango kwa sababu ile kwenye maongezi yale ya nani hiyo. Unajua mtu akiwa na mtu wake maongezi yale. Kwa hiyo hakujua kama mtu anafungua mlango wala nini. Basi anaongea yani maongezi ya kimapenzi, ya kimahaba, yani ya kumtoa ile nyoka pangoni. Bwana anaongea. Tena anaongea vizuri kabisa. Yule bwana kule ana vitu anamuonyeshea. Si nikisema vitu anamuonyeshea sana unajua nini? Yaani kavua hivi anamuonyeshea vitu anamuonyeshea. Mbona anamuonyeshea hivi? Na video call huyo.
Video call hiyo.
Sasa yule mtu nilivyofika mimi yani kawa kama na kiwewe fulani yule mtu. Na mimi nilivyoona vile kama nimeshtuka fulani, si unanielewa? Nikaa kama kuduaa. Yaani kama nimepigwa na pressure fulani, kama bumbuazi imenipiga. Najiuliza. Namuuliza Beni, kwani wewe ni nani? Na mbona iko hivyo? Na wewe mbona unaongea hivyo kwa sababu gani? Sio unanielewa? Yule kuna mimi ingia na akapata mshtuko akakata ile simu. Sio unanielewa? Akasema akana zuga sasa hakuna wala usakaongea tena bisa sauti kama yeye yuko na mimi kama ni ya kiume kama kawaida. Hakuna sio na nini. Basi mimi sikumuuliza tena maswali mengine kwa sababu nilikuwa kama nimepata bumbuazi. Yeye alichokifanya yeye sikaingia bafuni kwenda kuoga. Akachukua mswaki anapiga na kuoga. Mimi nilichokifanya nikaenda kwa sababu simu yake ilikuwa password haijaingia password. Si unanielewa, huwa anaga password sometime. Kwa hiyo huwezi kufungua mpaka password yake mwenyewe afanye afungue mwenyewe. Ndio mambo mengine mimi siyaoni na siyakuti. Kumbe ni mambo mazito makubwa. Basi tena anatisha kabisa. Kuangalia na kuta ile baba lile sasa, yani baba limeshiba hatari. Message hizo yani za mapenzi kutoka baba anamtumia huyu, kutoka huyu anamtumia yule, wanatupiana. Alafu naona mbona mambo mengine kama yani ni ya barabarani hapo kwenye swimming pool, yani wapo watupu kabisa wote. Mbona wako yani kama wako watupu yani katika mapenzi fulani kama mtu na yani mwanaume na mwanamke. Kwa nini? Kuangalia ni yule mtu wangu na yule kuangalia ni mtu mwingine. Kwa nini? Kwa kweli niliumia sana. Unajua niliumia sana, niliumia sana.
Yupo na mzungu.
Ni yani ni huo mzungu ameshiba mbaba nahisi mwenye hela zake. Yaani mimi nahisi mpaka nikahisi mimi kama mimi kabla kuambiwa. Nikahisi huyu atakuwa ndo anampa hizo hela. Yule anaelewa. Kumbe yule mtu ni yeye yuko tofauti, yani ana jinsia mbili. Sio unanielewa? Ambao kitu kama kumbe akienda kwa Arabuni sio kaenda kwa Dubai, kumbe ndio anaenda kufanya vitu kama vile. Yule unanielewa? Ehe. Kwa hiyo kumbe yani majumba, magari, kumbe yule ndio vote anampa. Sio unanielewa? Kumbe vote yule ndo anampa. Niliumia. Unajua niliumia? Niliumia sana. Sio unanielewa? Nilichokifanya nikamuuliza, akaniambiaje, huyo sio mimi. Nikamwambia sio wewe. Sio wewe si Beni. Mimi sikujui. Nimetoka kuumizwa, leo tunaanza kuumizwa tena. Mungu nimekosa nini mimi? Sio unanielewa? Mungu nimekosa nini mimi? Nilimwambia Mungu nimekosa nini? Nilipokosea wapi? Na ndo kutoka na kanyaga moto na kuja kanyaga tena moto mwingine. Mungu nimekosa nini mimi? Niliumia sana. Baada ya kuuliza sana kutoka kuchukua kuondoka zangu, yule bwana akanishika mkono. Akaniambia subiri, naomba nikueleze Feti. Unieleze nini ambacho unataka kunieleza wewe? Kwa nini usingeeleza siku zote ukanieleze leo? Kwanza ndio usinieleze ukanieleze leo. Akaniambia Feti, nisikie nikwambie, mimi sio dhamira yangu kutoka kufanyaje kuoa, ila babangu na mamangu wamelazimisha mimi nioe. Si unanielewa? Niliumia sana. Niliumia, nilitoa hadi machozi, nililia vibaya sana. Yaani sikuamini. Nikamwambia kwa nini sasa unafanya hivi? Akaambia sio mimi. Mimi mwenyewe hali hata ndugu zangu hawajui. Sio unanielewa, wewe ndio mtu wa kwanza kujua hii hali. Sasa kujua hii hali, kwa nini ndugu zako wasijue? Kwa nini ndugu zako wanakanisha kuwa, kwa nini usiwaambie? Akasema hii ni aibu, siwezi kusema. Nikamwambia ungefuata mamako ungemwambia mamako, sio kama aibu, sio mama ndugu yako, mamako ungemwambia. Akasema hii ni aibu, siwezi kusema. Ila Feti wewe kama wewe ndio unaijua hii siri. Naomba nitunzie siri yangu Feti, naomba. Naomba kubali leo na mimi usikatae, wazazi wangu wataumia. Nikamwambia mimi haiwezekani. Hata kama ni mmoja kweli ni maskini, lakini siwezi. Nikamwambia siwezi. Kweli najua mimi ni maskini, si ni fukara, hela napata kidogo, wazazi wangu hawana pesa. Lakini siwezi kabisa. Kukaa tena kuwa na wewe tena hivi, siwezi. Akaniambia Feti basi kama hata kama uwezi basi naomba nifichie siri, usimwambie mtu. Nitakupa pesa tunataka pesa. Nikamwambia sihitaji pesa yako wala nini. Ila siwezi. Kumbe ndio kufanya hivi. Wanaambia nenda Arabuni, nenda kumbe unaenda kufanya vitu kama hivi. Kweli?
Alafu unataka uniwe mimi iliwaje? Kwa hiyo mimi unani basi we mpenzi akaniambia tuanze hotelini. Kwa hiyo tukaanza hoteli, bonge la hoteli yani. Yaani sio hoteli ya kitoto, hoteli ya maana kabisa. Ambayo kwa sababu mtoto ukiingia ni mtu mwenye hadhi. Basi tukaingia pale, akaagiza chakula nini, tukakaa tukawa tunakunywa. Baada ya muda kidogo nasikia zangu simu inaita mara ya kwanza. Simu inaita mara ya pili. Kawaida sio video call. Mara tatu, mara nne akapiga video call. Yule bwana kupokea nini apokee. Nishafanya yeye akajifanya kama anasinzia. Nikamwambia simu yako inaita hii karibu mara nne. Akanambia achana nayo. Sio unanielewa. Kumbe sikujua mtu anaposema achana nayo, kumbe na mambo yake ambayo anafanyaje, ambayo anamsibu anayafanya. Baada ya muda kidogo mimi nikafanya nitoke zangu nje mara moja. Hapa reception pale. Kuna vitu kidogo naenda kuangalia. Kutoka pale nje na kuuza vitu, mlango ulisika kidogo tu, sikusunika sana. Na kuja kuta mtu bwana nini inabidi apige simu faster. Piga simu faster, kutana naongea na simu. Sio unanielewa. Tena kwa video call anaongea na bonge la baba hilo. Sijui ni mzungu huyo, sijui ni mzungu. Mimi hata sielewi wazungu wakoje, Waarabu wakoje. Kwa hiyo baba anaongea naye. Sauti ambayo inaotoka ni kama ya kike. Sio unanielewa. Nikijiuliza nani amemwacha mtoto wa kiume? Mbona sauti kama ya kike? Alafu yani ya mapozi ya mahaba. Mbona sielewi? Tuseme kuna mwanamke kaingia humu ndani. Basi ilichokifanya mimi nikasukuma mlango nikaingia. Yule bwana akawa bado yupo kwenye maongezi yani yale yani ya amsha amsha yani ya kumwamsha mtu yani. Yule anaongea na yule bwana kule anaongea, mara yule bwana kule anamuonyeshea vitu vyake ni kwa uchi anamuonyeshea hivi. Sasa najiuliza mpaka napata bumbuazi, mbona wewe anamuonyeshea hivi afu mtoto wa kiume, afu mbona anaongea maneno kama haya? Sio unanielewa. Yule huyu mtu huko naye kavaa kibuktani hapa ni kama kichupi. Sio unanielewa huyu mtu wangu. Kwa hiyo anamfanya hivi mama, fanya mara ashike hivi, mara afanye hivi.
Maana yeye alivua nguo.
Yaani mwanaume kule alivua kabisa zote. Ile wa huko alivaa kidogo hapa kama kichupi. Kwa hiyo anakifanya hivi. Sio unanielewa? Kwa akifanya hivi kwa tunakuwa kuko wazi. Ehe. Basi mimi nikafika kama nimebubuazi fulani. Juu unanielewa? Mtu azidi kuongea. Sasa kidogo namshtua wewe. Mbona kama sikia sauti ya kike hapa? Ndio kidogo yule mtu kupata naye nini kupata mshtuko fulani akakata simu fast. Nikamwambia unakata simu, afu mbona ongeaji wako ni tofauti unavyoongea mimi na mimi sasa hivi ninavyoongea tu hivyo. Kwani kwa shida gani? Ah, hamna tu yani kama atetemeka fulani. Hakuna so kitu chochote na nini. Basi mimi nikamwacha. So siri, si unanielewa. Chokifanya mimi akili yangu na kama hainipi, yani roho yangu naona kama vile ni hainipi kabisa. Kama ina wasiwasi fulani. Yule bwana akachukua mswaki na kupiga mswaki chooni. Sio unanielewa. Kwenda chooni akasindika mlango anaoga. Mimi nilichokifanya nikachukua ile simu kwa sababu haina password, password yake pale imetoka kwa sababu akasema sio password. Nikaangalia naangalia naangalia nakuta ni picha zile nini walipiga wakiwa watupu. Sio zingine wakawa wanaogelea, si mara kingine sio wakawa wanabusuana, mara sio wanakula na mate, mara mabusu, mara mate, mara sio nini, mara sio kapigwa hapa, mara sio kashikwa hapa, yani hivyo. Si unanielewa? Ma video yani natumwa watu walipiga huko wanatuma tu. Mimi kuna kitu kiliniuma, nikasema mimi mkosi gani jamani huu? Mkosi gani huu jamani? Mungu nimekosea. Yaani mpaka nilimlaumu Mungu. Mungu nimekukosea nini mimi? Nimekosea nini Mungu? Huku ndio kufumania bwana nilimpenda. Huku tena bwana anataka kunioa kumbe iko hivi. Kwa sababu gani? Umeona? Sasa yule bwana akatoka chooni kakuta mimi nimepanic, yani nimekuwa kama nina mshtuko fulani, kama nina wasiwasi fulani, kama pressure nini inanipanda na vani kupanic. Sio unanielewa? Namuuliza kwa nini nini hapa? Asema mbona unachukua simu yangu? Sio kweli unachukua simu yangu. Akasema a kwa nini nini? Yaani hii ni nini? Hebu niambie hii ni nini kitu gani? Si unanielewa? Yule sasa inabidi aseme hamna hivyo, so nikamwambia so vako vipi na kati wako tunabishana. Baadaye yule nikavaa mwita kuondoka bila nivute mkono. Usiondoke njoo nikwambie. Nikamwambia nikija hapo uniambie. Bila anze kunielezea. Mimi sio kwa sababu napenda, ila familia yangu lazimisha mimi nioe. Na kweli mimi nilikupenda kweli, sio kama sijakupenda, nakupenda kweli. Lakini sasa ushaona hivi nafikiri utanikubalia vipi? Na kabisa kama familia yako haijui, kwa nini wewe ulikubali kwa hivi na familia yako kwa nini usiambie kama kwa 1 2 3? Akasema haiwezekani mimi kuambia familia yangu ni kama ni aibu, yani wewe ndio peke yako uliyejua. Hamna mtu yote aliyejua, ndio peke yako uliyejua. Naomba nifichie hii siri. Nitakupa kiasi chochote cha pesa. Na usione hizi mali, magari, mimi ndo napewa na huyu mtu ambaye unamuona hapa naongea naye. Nikamwambia Beni, kuko hivyo nashindwa kusasa kwa sababu naenda huko nchi za nje, kumbe hivyo kweli Beni kweli. Kwa ni yako nini? Kwa mimi unioe wewe unafanya hivi, afu na wewe pia uende ukafanya vile kweli Beni? Mimi siwezi kukubali kuolewa na wewe. Siwezi. Ananiambia Feti usifanye hivyo. Nikamwambia siwezi kukubali na wewe Beni, siwezi. Mimi hata siku moja siwezi. Sio nila mimi nikatoka nikakimbia, nikachukua nauli pale nikaondoka na simu yangu. Anaenda ananitulia nje, kuna ananitulia mimi ndio ushaondoka. Kaja na gari yake kwa na mimi sitaki. Pana bora naondoka. Mimi kuondoka usikwenda kwangu sasa panapopanga. Moja kwa nyumba kwa mamangu hapo kufikia ndugu zangu. Sababu shughuli ndio kesho kutwa na huko ndio mambo yasharibika. Nitakubali kuolewa.
Mwanaume muona vile siwezi kuolewa hata kama ni umaskini, bora nife na umaskini wangu. Chokifanya mimi naondoka baki narudi nalia bado mpaka pale nyumbani. Sasa mama ako sebeni wanauliza kwani wewe vipi Feti? Nikamwambia niache, mjomba niache. Kuna shida gani? Nikafungua mlango ambao chuma chopewa, nikabamiza mlango, kafunga kwa ndani. Nalia kwa sauti, mimi mbona mimi na mkosi jamani? Mimi na mkosi mimi na mkosi kwa nini mimi jamani? Wanaume kumbe ni wale wale. Sura naelewa. Mamangu anapiga lango, watu wanapiga mlango lifungue. Kama siku mbili mimi sikutoka ndani. Siku ya nifungie yeye, nalia, nalia, nalia.
Kujifungia.
Sitaki kula, sitaki chochote. Siku mbili mimi sijala. Mama, mtoto utakufa wewe. Ndio huku na huku mimi nafungua mlango. Mama, kwani una shida gani wewe? Una nini mwanangu? Mama wewe hata. Mama acha. Kuna nini wewe? Mbona unanitisha mimi wakati harusi kesho kutwa wakati kula? Sitaki mama, sitaki kula, sitaki. Sitaki mama, unajua alionikuta. Amekukuta wapi? Kama sitaki mama. Huwezi kusimulia. Hem, niambie mimi si mama yako, unataka kuniambia kwa nini? Mama, mama nataka nikwambie. Huko unataka kusikiliza? Ndio mimi niambie. Basi nikamwambia mama ingia ndani, nikafunga mlango. Kaanza kumsimulia. Mama ananiambia unaongeaje mtoto? Nikamwambia mama ndio hivyo. Ananiambia unaongeaje? Mama ndio kweli. Nikamwambia mama kwa nini kuongopea? Mimi nishakuongopea. Mimi amenikuta mama yangu mimi. Kweli wewe ndio hivyo Feti? Mama akaniuliza kabla zaidi ya mara 4 au mara 5. Mimi namwambia ndio kweli mama, hakika. Mwanangu kama ndio hivyo basi. Bora tufe tu na umaskini wetu. Kama ndio hivyo basi mwanangu, tufe tu na umaskini wetu. Fungu la kukosa wewe tu basi. Wewe ni fungu la kukosa. Na wewe ni yani kama sisi tumeombea maskini, tumeombea tu maskini. Kama mama, bora nife na umaskini wangu. Siwezi kuolewa mwanaume kama hivyo hata siku moja. Yaani ni bora nife. Na au nikae na umaskini wangu, lakini kuweza kuolewa na mwanaume kama hivyo sitaki mama. Ila mimi siri yake nitamfichia. Ila mimi sitaki kuolewa naye, nimekwambia wewe kama mama yangu. Nenda kasema kule ndoa mimi sitaki basi. Basi mamangu kabisa sasa kubali atafanyaje? Akasema sawa mwanangu, kwa sababu hiyo swali imekukuta mwenyewe nimeliona kweli umethibitisha mara 3 mara 4. Basi mwanangu, kweli si fungu la kukosa. Na kila siku unaambia hivi ng'ombe hazai nini sijui. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kuhusiana na ndoa ambayo imebaki siku chache ili muweze kufunga, na kama ambavyo mlikuwa mmeahidi kwamba itakuwa ni ndoa ambayo ilifunga mtaa, watu walijitolea kuchangia, na nyinyi ndugu zenu walitoa chochote ili kulinda fadhila ambayo unataka kuitenga.
Kwa kweli sio si mamangu na wajomba zangu na babu zangu na watu wengine wote na yule mshenga. Baba mjomba wangu na babu zangu kutoka pale kwa yule mshenga. Wakamwambia tu bwana mtoto wetu amekataa ndoa. Amekataa ndoa kwa sababu gani? Basi tu amekataa ndoa. Basi yule mshenga bidi aulize kakataa ndoa kwa sababu gani? Na mimi mshenga kaja hadi kwangu akaniuliza kama mimi sitaki basi ndoa. Kwa nini hamjawahi kuona ndoa zinakataliwa? Sababu nikamwambia sina sababu, sitaki kuolewa basi, simtaki mwanaume, msilazimishe. Basi walichokifanya mshenga, wajomba na ndugu zangu wakaenda familia ya kiume kwenda kuwaambia, jamani ndoa tena basi. Kwa nini wewe basi? Mwanamke huyu amekataa kuolewa, hataki tena kuolewa mtoto wenu. Kwa sababu gani? Wakaojioji wazo wakaniita hadi mimi nikawaambia sitaki jamani, nikawa nalia sitaki kuolewa, sitaki, sitaki, sitaki. Na bwana bidi aitwe naye pale aambiwe pale, mwenzio amekataa kuolewa na wewe, kwani shida nini? Aka sasa bidi aongee, mama mwenyewe sijui shida nini, lakini Feti nampenda, shida sielewi. Nikamwambia mimi sitaki jamani, sitaki kuolewa na mtoto wenu, sitaki, sitaki, yani sitaki. Basi hawana jinsi. Kwa sababu mimi ndo ninayependa, mimi ndo kapenda, mimi nimekataa. Huwezi kumlazimisha. Basi wakailisha tena ndio tena ndoa hakuna tena. Na vitu vingine vilivyonunuliwa basi tena kama nilivyoharibika vimeharibika, vitaharibika.